Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 118 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Daniel Ndumbaro.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali namba 118 kutoka kwa Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Diplomasia mwaka 1978 hadi hivi sasa, chuo kimetoa jumla ya wahitimu 3421. Kati ya hao wahitimu katika ngazi za shahada ni 72, stashahada ya uzamili katika management ya uhusiano wa kimataifa ni 503, stashahada ya uzamili katika diplomasia ya uchumi ni 341, shahada ya kawaida ni 2084, ngazi ya cheti ni 347 na wahitimu 74 ni wa mafunzo maalum ya maafisa waandamizi wa mambo ya nje. Mheshimiwa Spika, katika idadi hiyo ya wahitimu katika chuo cha diplomasia wanawake ni 1060 na wanaume ni 2361. Wanafunzi hao walitoka nchi za Afrika Kusini, Algeria, Angola, Botswana, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Guinea, Kenya, Komoro, Libya, Malawi, Msumbiji, Namibia, Palestina, Rwanda, Sudani, Zambia, Zimbabwe pamoja na hapa kwetu Tanzania. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa chuo hiki mwaka 1978, zaidi ya wahitimu 500 kutoka Tanzania wameweza kuwa career diplomats na kufanya kazi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, chuo kinatambua umuhimu wa lugha katika nyanja za mahusiano, masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Chuo kimeongeza idadi ya lugha za kigeni zinazofundishwa. Mpaka hivi sasa chuo kinafundisha lugha 7 ambazo ni Kiarabu, Kichina, Kifaransa, Kihispania, Kiingereza, Kikorea na Kireno. Alikadhalika, chuo kimetayarisha mtaala wa kufundishia lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi wa kigeni ili kueneza lugha hiyo kimataifa. Mafunzo hayo yataanza kutolewa kuanzia mwaka wa masomo 2019-2020.
Mheshimiwa mbunge wa Malindi,
Asante. Katika siku chache ambazo nimeridhika na jawabu ya serikali, this is a very good answer from the government. Kuna takwimu za kutosha, kuna maelezo ya kutosha. Hivi ndio ningetarajia jawabu za mawaziri wengine ziwe kama hizi. Nina maswali mawili ya ziada. Chuo chetu ni cha miaka mingi hivi sasa, na kama uzoefu basi upo wa kutosha. Je, Mheshimiwa Waziri, katika muongo ujao, miaka 10 ijayo, unakionaje chuo chetu kitakuwa kimefikia hadhi na kiwango gani? Swala la pili, kada ya wanadiplomasia ni muhimu sana. Kuna ambao tunaamini kwamba chuo hiki kinapaswa kuwa ndio alama ya Tanzania, maana cadre diplomats na hata political diplomats wote wanapita hapa ili kwenda kushape sera na mitizamo na namna ya kuilinda na kuitetea Tanzania. Je, kwa kiasi gani chuo hichi kinaweza kutumika kuwa ni think tank ya kujenga sera na mikakati ya kidiplomasia ili kwenda kuitetea nje kwenye ushindani na ukinzani wa kidiplomasia?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, Dr. Damas Daniel Ndumbaro, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Ali Saleh kwa pongezi alizozitoa kwa jibu ambalo tumelitoa. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kujibu maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, je, tunakionaje chuo miaka 10 ijayo? Mheshimiwa Spika, tunaomba tumweleze Mheshimiwa Ali Saleh, mbunge wa Malindi, pamoja na Watanzania wote, chuo chetu cha diplomasia ni chuo ambacho kinaheshimika sana barani Afrika. Na umeona idadi ya nchi ambazo zimeleta wanafunzi hapa na zinaendelea kuleta wanafunzi hapa. Hiyo ni ishara tosha kwamba heshima ya chuo hiki ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, mpango wa wizara ni kukifanya chuo hiki sasa kivuke mipaka kwenda nje ya mipaka. Mheshimiwa Spika, tuna makubaliano ya awali na ndugu zetu wa Argentina waweze kukitumia chuo hiki kupata elimu ya diplomasia. Hiyo ni ishara kwamba tunapokwenda miaka 10 ijayo, yajayo yanafurahisha zaidi. Mheshimiwa Spika, swali la pili anauliza, je, chuo kinaweza kuwa kama think tank? Mheshimiwa Spika, hivi sasa kada ya diplomasia inakuwa vizuri, tumepata wataalamu wengi, na sisi kama serikali tunaendelea kuimarisha hiki chuo kwa kuweza kusomesha wataalamu wengi zaidi na kuleta wengine kutoka nje kwa kupitia nyanja za ushirikiano ili kuifanya chuo hiki kiendelee kuheshimika, lakini kitoe wataalamu wengi watakaosaidia Tanzania katika diplomasia.